Leo mmefika kwenye mahakama ya Allah ya uadilifu. Elezeni hapa kipi kilichokufanyeni kosa kubwa mpaka mkazikwa mkiwa wazima. Na hii ni tabia ilikuwepo huko nyuma. Yaani watu walikuwa wana ujinga kiasi cha kwamba mtu akiambiwa mkewe kajifungua mtoto wa kike hakai tena maskani. Alikuwa anajisifu, mke wangu mjamzito, subirini kesho kutwa hapa litakuja simba hivi na hivi, basi haya tusubiri. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari mmoja wao kwamba kazaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, unabadilika uso wake, unapiga, unasinyaa na anakuwa na huzuni za ndani kwa ndani, msononeko. Yatawara min alqaumi, sasa anawakimbia watu marafiki zake, min sui ma bushira bihi, kutokana na ubaya wa ile habari aliyopewa. Nini? Kazaa mtoto wa kike, anakimbia marafiki, anaona haya. Ni ujinga kiasi gani? Sasa anajiuliza mwenyewe, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, hivi mtoto huyu wa kike aendelee kuishi naye, lakini ala hunin, kwa udhalili wa hali ya juu, kumtesa, lakini yumsikuhu, anamzuia, anakaa naye mpaka mtoto ajute. Ajute, kwa nini nikazaliwa mwanamke? Atamtesa mwanawe mwenyewe huyo. Am yadussuhu fi turab, au ende akamfanyeje? Akamzike kwenye mchanga. Hayo ndo mawili yalikuwa yanatokea. Ima aachwe hai kapona huyo, lakini ataishi maisha ya udhalilifu ya hali ya juu, mtoto wake mwenyewe. Ni ujinga kiasi gani? Basi tu shetani kawapambia hilo. Allah anasema hilo si liwachi, hilo ni kosa kubwa. Wa idha nufusu zuwijat, na wa idha almauudatu suilat, na pindi watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai, suilat, watakapoulizwa. Anasema almauudatu maana yake wa hiya allati, hilo ni jambo ambalo kanatil jahiliyatu, walikuwa wale watu wa zama za jahilia kabla ya Mtume Muhammad kutumwa, aljuhala, ambao ni watu majahil, watu wajinga, tafaluhu, walikuwa wakilifanya jambo hilo. Jambo gani? Min daf'il banati, min dafnil banati, kuwazika watoto wa kike, wahunna ahya, hali ya kuwa hao wako hai, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, illa, isipokuwa sababu yao khashiyata alfaqri, ni kuhofia ufakiri, kwamba eti nikiwa naye mtoto huyu nitakuwa maskini mimi, watoto wa kike hawa hawana kheri, hawezi kutafuta chochote mali, atakaa hapa nje zie choo tu, bora mtoto wa kiume atakwenda kuchunga ngamia, atakwenda kufanya hivi, huyu atakaa ataolewa tu hapa, kwa hiyo namtamlisha bure mimi, hapana faida hapa.